Je, ni nani anakataa kwamba Vladimir Vladimirovich Putin ni mastermind sana yule jamaa, pamoja na ufupi ule alionao, lakini ni very strategic person Vladimir Putin. Na tulisema siku zote Donald Trump mbele ya Vladimir Putin ujanja huwaga hana, na hili linakuja kuthibitika baada ya Zelensky nchini Marekani, huko Washington DC, na amefika kule wakati ndio anaelekea Marekani, Putin akawasiliana na Donald Trump kikao cha masaa 2.5 wakiwa kwenye simu wanaongea. Walichojadiliana hatuwezi kujua, lakini tunachokijua ni kuwa kulikuwa na mpango wa Marekani kuipa Ukraine makombora ya masafa marefu. Na baada ya pale, baada ya kuongea, tukaona Trump amebadilisha toni aliyokuwa anaitumia mwanzo kuwa tutampa Zelensky haya makombora aweze kuivamia Urusi moja kwa moja, tukaona amebadilika. Na Zelensky naye sasa amefika ndani ya Marekani, Washington DC, wakaongea na Donald Trump, na Trump mwenyewe akasema tulikuwa na mazungumzo mazuri sana kati yangu mimi na Zeleboy, na wamezungumza hivyo. Sasa tulikuwa na mazungumzo mazuri sana, na kifupi ni kuwa sasa Zelensky amekubali yaishe. Zelensky amekubali kuwa hivi vita pale vilipo basi vinatakiwa viishie hapo hapo. Hii ni kauli ya Zeleboy. Na Zelensky alichokiongea akasema kuwa Putin ameogopa maana hizo tomahawks haziji zenyewe, zinakuja zikiwa na combination. Kwa hiyo wameogopa, ndio maana sasa Putin aogope, wewe usimamishe vita. Nani, sijui kama inaingia akilini, kwa sababu haya ni maneno ya Volodymyr Zelensky. Mimi nimemsikiliza the way alivyokuwa anaongea, anasema Putin ameogopa hizi tomahawks kwa sababu hizi tomahawks haziji zenyewe, zinakuja zikiwa na combination ya silaha nyingi. Kwa hiyo ndio maana ameogopa, ndio maana inabidi vita visimame pale vilipo, na mimi nimemsikiliza Rais Trump kuwa vita visimame pale vilipo. Sasa huyu aliyeogopa ameogopa, na wewe ndio unayesimamisha vita, si ungechukua hizo silaha uende ukapambane naye? Lakini mwisho wa siku, ndugu zanguni, ndio yale yale tunayokuambieni kuwa Vladimir Putin ni mastermind sana kwenye swala la vita. Vinapokuja ni vita, huyu bwana ni mastermind wa hatari. Hata Donald Trump anamuelewa. Donald Trump anamjua vizuri sana huyu Vladimir Vladimirovich Putin, anamuelewa vizuri sana, ndio bana. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na kuwa wamekubaliana hivyo, bado Putin ameendelea kuishambulia Ukraine. Upande wa pili, Zelensky anasema ameogopa, lakini yeye Putin huko ameendelea kuishambulia Ukraine kwa sababu siku ya kuamkia jana Putin ametumia kama drones 500 kushambulia maeneo mbalimbali ndani ya Ukraine. Ndio maana tulisema mwanzo kuwa Putin anapigana vita kimkakati. Hapigani tu kwa sababu anataka kupigana, na hizo kauli za Donald Trump alizokuwa anamuita Urusi simba wa kuchora. Ni simba wa kuchora maana kigezo kilikuwa vita ambavyo ilitakiwa amalize ndani ya wiki moja, ameenda kupigana miaka 4. Asijue kuwa wenzake wanapigana vita kimkakati. Hili nililiongea tena hapa. Maana mtu ambaye anapigaga vita bila mipangilio ni Marekani. Na ndio maana vita vyake vinakuwaga havifiki mwisho. Anajua kuanza lakini kumalizia ni uharibifu tu. Popote ambapo Marekani amepavamia, hebu nenda kaniambie ni wapi ambapo alivamia Marekani, nchi gani ambayo Marekani alivamia alafu ikakaa baadaye kukawa na amani? Hamna, hakuna taifa hata moja. Hizo ndugu zanguni, muweze kulielewa. Hakuna taifa hata moja ambalo Marekani ameenda kuvamia alafu baadaye eti kuwe na amani. Sio kweli. Yaani hata Nyerere alikuwa ni yuko vizuri sana tuseme kuliko taifa la Marekani, kwa sababu takumbuka vita vya Tanzania na Uganda, mnakumbuka vizuri sana. Na baada ya pale Nyerere alienda restore uongozi pale, na mpaka sasa hivi Uganda hiyo hapo Haikuharibika kama vile, lakini tofauti kabisa na Marekani, popote anapoingia lazima tuitaga huu ni mzimu wa kifo. Umeona? Sasa hii ni tofauti, wenzake wanapigana vita kwa mkakati. Miaka 4 mdogo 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 mdogo, yaani mpaka mje mkubali wenyewe, mpaka mje mseme sasa hapa mahali tulipofikia tunataka vita sasa viweze kusimama, hatuko tayari kuendelea na hivi vita, mpaka mje mkubali wenyewe, kama jinsi ambavyo sasa Volodymyr Zelensky amekubali kuwa mimi nimekubali vita viishie pale mahali vilipo. Sasa swali linakuwa, matakwa ya Vladimir Putin au matakwa ya Urusi, je, yatatekelezeka na Ukraine? Ndipo swali linapokuja. Hatujui Putin na Trump wameongea nini, kwa sababu nakumbuka mwanzo wakati Trump amekutana na Putin kule Alaska, ilikuwa ni kumuingiza boksi, aingie boksi akae vizuri, lakini Putin akaonekana kuto kukaa ndani ya boksi la Donald Trump. Na baadaye ndio kauli sasa zikaanza za Donald Trump kuanza kuishambulia Urusi, mara tutaweka ushuru, mara ile. Na juzi hapa kabla Putin hajaongea na Donald Trump, kumbuke Trump alisema kuwa India wamesema wamekubali kuacha kufanya biashara na Urusi, jambo ambalo serikali ya India ikawa inajiuliza ni lini, kwa sababu hakukuwa na simu kati ya India na Marekani. Kwa hii yote ilikuwa ni chokochoko tu, hii yote ilikuwa ndio hivyo. Sasa inakuwaje leo? Mbona leo umekubali? Mbona umekubali matokeo leo? Kwa hiyo haya ndiyo ambayo sasa, ndugu zanguni, yanatufanya tuseme kuwa mwisho wa siku Urusi ni mtu mwingine kabisa. Urusi ni nchi nyingine. Putin ni kiumbe mwingine kabisa. Putin sio mtu wa kawaida. Ndiyo maana yake. Putin sio mtu wa kawaida. Tuliongea mwanzo. Sasa shida, watu wengi unajua wameifahamu Urusi tarehe 24 mwezi wa pili 2022, ambapo Urusi alienda akaanza kufanya operesheni zake pale nchini Ukraine. Ndio wengi sasa wamekuja kuifahamu Urusi hapo. Lakini nje na hapo wengi walikuwa hawaijui Urusi. Tulikuwa tunaijua sana Marekani kwa sababu Marekani ni mtu wa kujipigia promo. Vyombo vikubwa vya habari duniani vinamwelezea Marekani, vinaelezea ushupavu wa Marekani, vinaelezea nguvu Marekani alionayo. Hatusemi Marekani hana nguvu, Marekani ana nguvu, lakini mwenye nguvu naye anapatana na mwenye nguvu mwenzie. Hilo lieleweka. Sasa watu wengi tulikuwa hatuijui kwa sababu Marekani hasa pia na movie, unajua movie zile za Hollywood, zile movie sio kuwa wanakupa tu uangalie kama burudani tu pekee. No, no, no. Zile movie zina kitu ambacho zinaelezea, zina ujumbe ambao zimeubeba. Yaani ndio maana ukuta mle kwenye yale mamovie, yani Marekani wanaenda kwenye masayari ya juu huko, yani wanabuni vitu, wana masilaha ya ajabu, yani hiyo yote ni akili yako. Ndio maana wengi sasa wakati tumeanza kuongea kipindi kile, watu wakawa wanasema sasa huyu Urusi ataenda atapigwa vibaya mno. Tukaambia nyinyi hamuijui historia, fuatilieni historia, kwa sababu katika historia Marekani na Urusi wamekutana mara nyingi sana, sio hivi ana kwa ana, lakini kwenye vita mbalimbali, na kwenye hizo vita zote walizokutana Marekani aliishia kupigwa na kipigo kisichokuwa cha kawaida. Kumbuka 1945 wakati ule wanashindana kati ya mwenyekiti wa chama cha Kuomintang alikuwa anajulikana kama Chiang Kai-shek wa China na mwenyekiti wa CCP China Mao Zedong. Hawa Wamarekani walikuwa wanamsapoti Chiang Kai-shek na Urusi ikawa inamsapoti Mao Zedong au Mao Zedong, mwenyekiti wa CCP. Na mwisho wa siku ilikuwaje vile vita? Ni Chiang Kai-shek aliishia kukimbia, akakimbilia Taiwan, kisiwa hiki cha Taiwan ambacho ndio kina mgogoro sasa, ambacho Mchina anakitaka. Na wao wa Taiwan wamechachamaa na wao pia vile vile. Haya, ukija miaka 1950 mpaka 53, Korea Kusini na Korea Kaskazini. Korea Kaskazini Urusi ndo alikuwa anaisaidia. Korea Kusini Marekani alikuwa anaisaidia, lakini waliishia kupigwa. Ukienda vita vya Cuba, Urusi aliishia kupigwa. Marekani, sorry. Marekani aliishia kupigwa. Hata hivi vya Korea Kaskazini na Korea Kusini, Marekani aliishia kupigwa. Haya, ukienda vita vya, kulikuwa na vita gani tena vingine? Vietnam.
Vietnam na kwenyewe kule Marekani alishia kupigwa, vita vilivyopiganwa miaka 20. Kwa hiyo historia tunaijua, hata Donald Trump anaijua hiyo historia. Ndio maana mwanzo mnakumbuka Donald Trump alikuwa anaisifia Urusi ya Vladimir Putin, akisema kuwa Urusi ni jeshi bora sana. Sasa sijui Zelensky alienda alimdanganya nini mzee wa watu huyu, mwisho wa siku akageuka akaanza kuisifu Ukraine na kuwasifu askari wa Ukraine, akisema kuwa Ukraine ina jeshi bora sana kwa sababu wameweza kuzuia Urusi amepigana miaka 4. Hiyo ndivyo. Lakini mwisho wa siku sasa Zeleboy amekubali matokeo kuwa basi vita viishie hapo, na alipoulizwa swala la masharti ya Urusi kuchukua ardhi ambayo anaitaka, hasa ile mikoa minne, kuna Kharkiv, kuna Kherson, kuna Zaporizhia na Donetsk, kuwa achukue hiyo mikoa, yani ukanda huo wa Donbas huo. Akasema hilo na ngoja tutaongea kwanza ha, lakini Putin hawezi akasema vita visimame kabla mikataba yake haijawekwa mezani. Kwa hiyo Putin ameshinda, Urusi ameshinda pakubwa mno, na hivi vita yeye ndo ameibuka mshindi. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tutaendelea kuwapa taarifa kwa kadri mambo yanavyoendelea huko duniani. Habari ni nyingi sana. Asanteni sana.